Watatu Yanga wanaikosa Coastal. Kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Coastal Union, kocha mkuu wa Yanga Mohamed Nasreddine Nabi amesema kuwa atawakosa wachezaji wake nyota akiwemo nahodha Bakari Mwamnyeto, Kibwana Shomari pamoja na kipa namba 1 Djigui Diarra. Nabi ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF yalipo makao yake Karume jijini Dar es Salaam. Mchezo huo utapigwa leo katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Yanga inahitaji ushindi ili kutawazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu. Ikumbukwe kuwa katika mzunguko wa kwanza Yanga alipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga. Nabi alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Nafahamu ugumu wa mchezo huu kwa sababu tutakutana na Coastal mara tatu katika mchezo huo na fainali ya kombe la shirikisho la Azam FA, hivyo matokeo ya leo yataweza kuonyesha huko mbeleni itakavyokuwa, na ndiyo maana nimejaribu kuongea sana na wachezaji kuhakikisha kuwa wanafanya kila wanavyoweza ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huo. Bahati mbaya kuna majeruhi ambao watakaokosekana, lakini lazima nipange kikosi cha ushindi katika mchezo wa leo. Tutamkosa Bakari Mwamnyeto ambaye alipata majeraha katika majukumu yake ya kitaifa. Kibwana anatumikia adhabu ya kadi za njano pamoja na kipa Diarra ambaye amerudi juzi kutoka timu yake ya taifa. Mara nyingi sipendi mechi ambazo zimekuja na mapumziko ya mechi za kimataifa kwa sababu wachezaji wanarudi kambini siku chache kabla ya mechi, kwa hiyo inakuwa changamoto mazoezini. Naomba mashabiki wa Yanga wajitokeze uwanjani kwa wingi, ni jambo la muhimu sana kusherehekea ubingwa wa Ligi Kuu Bara kwa pamoja, alisema Nabi. Kwa upande wa Coastal kupitia kocha msaidizi Joseph Lazaro alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Tunataka kuanzia pale ambapo tumeishia. Hatujafungwa mechi 5 mfululizo katika mashindano haya na naimani kuwa tutakuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga katika mashindano haya ya Ligi Kuu Bara. Hatupo sehemu salama katika msimamo wa ligi, hivyo tuna